Mwana HAS_BILLION, huenda wewe ukawa ni miongoni mwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia mambo yanayoendelea mitandaoni, lakini pia miongoni mwa wale ambao wamekuwa wakipenda kazi nzuri za mrembo Zari the Boss Lady. Of course, niko kwenye page yake ya Instagram, page ambayo imesheheni picha nzuri tupu. Yani Zari amekuwa ni mlimbwende ambaye kwa namna moja ama nyingine huwaga hapigi picha, ni mradi picha, basi akipiga picha inakuwa ni a very professional picture ambayo anaiweka kwenye ukurasa wake wa mtandao wa Instagram, na ni lazima sasa hivi huwa anaiongezea maneno ya @ZariTheBossLady, kama ambavyo mnaweza mkawa mnaziona hizi picha zote ambazo amezipiga very recent. Ni kutokea Silverex Pretoria ambayo inapatikana nchini Afrika Kusini aka Bondeni, kama ambavyo of course tumekuwa tukisikia watu wengi wakiwa wanataja hilo jina la Bondeni. Sasa habari ambayo imenifikia right now na ikanifanya pia niweze kuja kwa ajili ya kila mwana HAS_BILLION kuweza kutambua what is going on, nini ambacho kinafanya mtandao kuweza kuchafuka. Ni mtoto wa Zari the Boss Lady ambaye ndo mtoto wake wa kike pekee ambaye amejaliwa kuwa naye kuingia kwenye tatizo ambalo hakuna ambaye aliwahi kutegemea kamba lingeweza kujitokeza. Nimesema kamba eh? Kwamba lingeweza kujitokeza, na of course limejitokeza na hakuna ambaye alikuwa anaamini mpaka this time around. Unavyonisikia, huyu ambaye unamwona hapa, mrembo ambaye anaonekana kwenye hii video, limeweza kujitokeza na kumkumba. Hii video ambayo unaitazama inaonyesha watoto wawili, inamuonyesha Princess Tiffah, lakini pia inamuonyesha Nillan ambao ndo watoto vitinda mimba vya Zari the Boss Lady, na ni watoto pekee ambao amewabahatika kuwapata akiwa na Diamond Platnumz, na ndo watoto ambao pia wanamfanya aendeshe maisha vile ambavyo tunaona mitandaoni, mambo yakiwa yanaendelea kwa namna ambavyo mimi pamoja na wewe tumekuwa tukijionea. Sasa the big thing is, ukienda kwenye account ya Instagram ya Zari the Boss Lady, straight ni kupeleke mpaka kwenye page yake kubwa zaidi ya Instagram ambayo ndo hii yenye followers zaidi ya milioni 8 na ina posti kama 1584 na amefollow watu 129. Sasa ukija kwenye watu ambao amewafollow, tunatambua kwamba ni lazima afollow watu wote walio na umuhimu sana kwenye maisha yake. Miongoni mwa watu ambao wana umuhimu kwenye maisha yake, of course hawezi akakosekana mwanaye Princess Tiffah, lakini pia Prince Nillan. Wote ni watu wenye muhimu sana kwenye maisha yake. Sasa ukienda kwenye akaunti yake hii bwana, ukajaribu kuangalia wale ambao wamewafollow, anza na mtoto wake Nillan wa kiume. Tukianza na Nillan, ukienda kusearch jina la Nillan kama ambavyo amekuwa akilitumia kwenye akaunti yake ya Instagram as Prince Nillan, nina search straight nikiwa pamoja na wewe ili uweze kuona kila kitu ambacho kinaendelea. So search neno Prince Nillan, Prince Nillan linakuja hapa ambalo ni verified account na ni jina ambalo liko verified tayari, unaweza ukawa unaliona kama ambavyo pia unaweza ukawa unalishuhudia. Hii ndio account maalum na mahususi kabisa kwa ajili ya Prince Nillan. Ina followers wapatao milioni 1, ina posti zipatazo 702 na amefollow watu wanne, na hao wote ambao amewafollow ndo hao hapa. Kuna Pinto, kuna Zari mwenyewe, kuna Ting, kuna Lil Q is by. Sasa hao wote ni familia nzima ya Zari the Boss Lady, na tunafahamu ya kwamba ana watoto watano. Hapa tunaona watoto wanne ambaye ni Pinto, amini watatu, Pinto, Ting pamoja na Lil Q. Sasa ukija kuangalia tukiachana na Zari hapa, ilibidi pia awepo Princess Tiffah ambaye ndo mtoto pekee mwenye akaunti aliyekuwa na akaunti kwa sasa hivi tunabidi tuseme hivyo tu, aliyekuwa na akaunti kubwa kuliko mtoto mwingine yeyote yule wa Zari the Boss Lady. Na nimejaribu kuangalia hapa, nimeenda kwa Pinto pia kuweza kuthibitishia baadhi ya vitu ambavyo naviongea right now. Nikajaribu pia kusearch hapa ili niweze kuliangalia jina la Princess Tiffah haraka haraka. Princess Tiffah, ukienda kusearch jina la Princess Tiffah haulipati tena, ni jina ambalo halijitokeza hapa. Lingekuwa tayari limesha display. Wamesema the user not found or no users is found. Na ukienda pia kwenye akaunti nyingine ya mtoto pia wa Zari the Boss Lady, tukiachana na Pinto, labda tuende kwa Ting. Ukija kwenye akaunti yake naye ana followers wapatao 8,100 ama 81,000 tunasema hivyo. Ukienda kusearch pia kwenye hii account haukutani na hilo jina, nimesha search, kwa hiyo hakuna haja tena kusearch. Lakini pia nimejaribu kwenda kwa upande wa The Real na kuangalia akaunti yake pia ambayo sasa hivi yeye amefanikiwa kuwa na followers wapatao 429,000, na pia nikajaribu pia kuweza kusearch, sijafanikiwa kuweza kukutana pia na hilo jina. Kwa haraka haraka ninakupeleka. Lakini pia nikienda kwa jina la Zari ambaye ndo mamake mzazi na Tiffah kwenye hao watu 129. Ukijaribu kusearch jina la huyu mrembo mtoto pekee wa Zari the Boss Lady, nikurudishe kwa Zari the Boss Lady hapa. Tujaribu kusearch wote, yani nakupeleka slowly ili uweze kuona kile ambacho nakiongea kwa vitendo pia. Tukienda kwa wale ambao Zari amewafollow hapa, ukasearch jina la Princess Tiffah, Princess Tiffah, hili ndio jina ambalo amekuwa akilitumia kwenye akaunti yake ya Instagram, na of course nadhani wote tunalifahamu. Ukisearch utumia PRNCESS na TIFFAH ya Princess Tiffah, unaambiwa no user is found. Kwa hiyo manake hakuna mtu kama huyu ambaye anapatikana kwenye hii account ya Instagram ambayo inamilikiwa na mamake ambaye ni Zari the Boss Lady. So hayupo tena kwenye hii account, na hapa ndo ambapo maswali yameanza kuwa mengi sana. Watu wanajiuliza nini kime happen? Nini kimemtokea Tiffah? Kwa nini akaunti yake inaonekana kwamba haipatikani? Ikanibidi pia niweze kwenda straight mpaka kwenye account yake ya Instagram ile ambayo mimi nimeizoea kwa ajili ya kuwaletea pia update sometimes. Siku moja moja huwa nakuja pia kwenye account yake. Twende kwenye account ya Princess Tiffah muone kile ambacho kitajitokeza. Princess Tiffah. Ukija kusearch jina la Princess Tiffah, kinachojitokeza ndo kama hiki. Unaletewa tu zile fan page ambazo zilikuwa zinamfuatilia sana sana sana. Princess Tiffah underscore Dairy, Princess Tiffah Dairy, Princess underscore Tiffah underscore the Boss Baby, Princess underscore Tiffah underscore Dangote, Tiffah Princess Sexy, Princess underscore Tiffah, Princess Tiffah. Unaletewa majina mengi sana ambayo yanahusiana na Princess Tiffah, lakini kwenye kila account ambayo ukiingia huku ndani unakutana na zile updates, updates, updates ambazo zilikuwa zinahusiana na Tiffah yeye mwenyewe, yani zile ambazo ni OG kabisa. Na ikabidi niweze kujiuliza mara mbili mbili, nini ambacho kimetokea? Kwa nini Princess Tiffah hapatikani? Pia nikapata time ya kwenda pia kwa Diamond Platnumz kuweza kujiridhisha na hiki ambacho imenibidi niweze kusogezea mwana HAS_BILLION niweze kuona je, kuna uhalisia wote ambao unaendelea kwenye hiki. Da, ni hatari sana. Ukienda kwenye account ya Diamond Platnumz ukasearch Princess Tiffah, Princess Tiffah hapa haraka haraka unaona no user found. Na no user found kwa sababu jina lake tena halipatikani kwenye hii account. Na ni moja kati ya vitu ambavyo tayari nisha kuinform ya kwamba account yake bado ina maswali mengi, watu wameiiba ama imefutwa na Instagram wenyewe mara baada ya kupata reports kadhaa, kwa sababu hatujui chochote 100%. Lakini pia ukijiuliza kwa undani zaidi unaweza kusema what's this? Yale maswali yanakuwa ni mengi sana. Lakini pia nimepata time ya kuweza kwenda kwenye posti za Diamond Platnumz. Ni vile pia tunafahamu ya kwamba amekuwa akimposti mara kadhaa. Ukienda kwenye account ya Diamond Platnumz na kujaribu kuscroll chini kutafuta nini ambacho aliwahi kukipost kuhusiana na Princess Tiffah, utakuta na post ambazo alikuwa ameshawahi kuzipost. Ngoja tukuangalizie ama tuangalie wote kwa pamoja post ambayo aliwahi kuiposti inayohusiana na Princess Tiffah ambayo inaweza kutupeleka kwenye hiyo account ya Instagram, halafu pia tuweze kuona kwenye hiyo account ya Instagram watakuwa wameandika kitu gani kuhusiana na hili ambalo limeweza kujitokeza. Kwa haraka haraka, Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wanaposti sana, yani kwa siku haipiti bila kuposti, lakini kuna hii post ambayo aliweka kwenye account yake ya Instagram ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba mwanae ameweza kuingia kwenye birthday time. Na ukienda kwenye hii account utakuta hapa amesema happy birthday to the love of my life, words can't express how much I love you my T. Na hapa akaweka alama ya emoji ya kopa na alama ya kupenda, lakini ukienda ukabonyeza hii account ili uende moja kwa moja kwenye account yake unaambiwa user Not found. So Princess Tiffah is not found, jambo ambayo inamaanisha kwamba akaunti yake haipo ama haipatikani. Sasa kwa wataalamu ambao wamekuwa wakifuatilia zaidi masuala ya mitandao especially INSTAGRAM, nadhani komenti zenu hapo chini zitatupa jibu kamili kuhusiana na hili jambo. Nini ambacho kimehappen? Kwa nini hapatikani? Akaunti yake imeibiwa ama iko private, iko hidden? Anything can happen. Lakini kubwa zaidi ni kwamba akaunti ya Princess Tiffah, mtoto wa Diamond Platnumz, haipo tena, hauwezi ukai access.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.